Habari za saizi mama?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Ah, naona hapo mama unachezea mambo ya wazungu.
Eh baba, si unajua tena.
Ah, hawa watu wangu vipi? Umewakuta?
Hawapo baba.
Hawapo?
Eh.
Au wameshahama nini?
Amna, wametoka.
Sasa wameenda wapi?
Hata sijajua baba.
Ah, wanajifanya wajanja, lakini leo mama dawa yao nimekuja nao.
Eh.
Wao si wajanja. Sasa leo nimekuja na hii hapa. Si wameondoka?
Eh.
Sasa mimi naenda hii nafunga ule mlango tuone. Sawa?
Ndio.
Hiyo akija ni taarifa tosha. Hata kama hujawaambia. Wakija pale sasa tuone kama wataingia ndani au leo watalala nje. So wamefanya wajanja, wameondoka. Ngoja nawaonesha. Naenda kutia kufuli pale mimi. Ni hela na mimi na shida nayo na matumizi nayo bwana. Wanaifanya mimi mjinga bwana.
Shem. Pole kwa matatizo Shem, yote yalikukuta. Usilie.
Ito kama nalia mimi napenda wala.
Usilie Shem.
Kuna vitu vinakuja kisaula tu.
Usiendelee kulia Shem.
Kama nalia napenda.
Amna Shemu, maana unavyoendelea hivyo kulia utakuja hata kuumwa.
Mimi nimezoea mimi.
Pole Shemu. Usilie Shem, pole. Pole.
Natebeji lote unashinda kwenye watu. Mimi nalia, sina sehemu pa kunistiri hata siku moja.
Usijali basi Shemu. Kwa leo basi utalala kwangu kwa sababu mimi naenda kazini usiku. Alafu kesho tutajua itavyokuwa.
Basi sawa. Pia nashukuru kwa kuonyesha watu wako.
Mimi sitaki ulie.
Misiri, mimi najikaza tu misiri.
Sawa Shemu.
Misiri. Mimi nalia na mara ya mwisho tu sababu kuna vitu vinakuja kisarola tu.
Sawa, futa basi machozi.
Misiri.
Nimekwambia utalala kwangu, nyamaza, usilie.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Pole. Shem, basi twende ndani.
Mbona naenda huku?
Si direction ya hapa nataka uchezee hapa. Hizi mbili. Kuna hii na hii hapa.
Okay, hivyo.
Mm.
Sure.
Na huko eh. Nilikwambia.
Bana sana.
Shaitoa hiyo.
Yaani, niambie.
Na fresh.
Hivi babe, hapo unaishi mwenyewe au kuna mtu unaishi na?
Hapa. Mbona mnauliza hivyo? Mimi naishi mwenyewe hapa.
Nimeuliza tu nataka nijue kama uko peke yako.
Usijali, mimi hapa naishi mwenyewe, niko peke yangu. Ila mipango na malengo yangu ni kuishi na wewe hapa. Nataka niishi na wewe hapa. Vipi, hujaridhika?
Mimi niko tayari.
Umekubali kuishi na mimi hapa? Basi ndio hivyo. Mimi nataka tuishi wote hapa. Ndio maana ndio sababu ya kutoa kule kuleta hapa. Mimi sikuridhika na maisha ambayo naishi. Umeelewa? Wewe sio kaa ile barabarani. Hivi unajua ni mzuri sana. Alafu ndio ukae pale kweli. Yaani kitu ambacho nimekipanga, nataka kwanza nikutengeneze, nikuweke katika uzuri wako. Alafu kisha nikutoe hapo, nikupeleke juu zaidi. Haki ya Mungu. Yaani nataka mpaka tukitembea barabarani, mtu ashangae ukamtoa wapi?
Jamani.
Yes. Unafikiri masiara? Wenzangu ni mzuri sana. Tena sana.
Yaani nakwambia tu ukweli.
Ehe.
Bwana wewe mzuri bwana.
Ete.
Mimi nakwambia unasema eti da. Unajua tu. Unaweza kuwa kama askari wote kulinda wewe.
Tuone.
Ila tuachane nayo sawa.
Ndio.
Ila kitendo alichonifanyia yule mwanamke.
Nani dada?
Mimi sitakuja kusahau bwana.
Kama kipi?
Unakumbuka siku ile pale alivyoondoka?
Eh, nakumbuka.
Yaani tatizo lilikuwa kubwa tena sana bwana.
Kama lipi?
Iligundulika kwamba figo yake imefeli.
Kumbe tatizo kubwa hivyo lilikuwepo.
Na ilitakiwa figo nyingine ili aweze kuishi bwana.
Sasa ikawaje?
Mimi niliweza kumtolea figo.
Ha? Kumbe.
Na ndio maana mpaka sasa hivi anaweza kusurvive.
Ulipata ujasiri gani mpaka ukaamua umtolee figo hiyo?
Kwa nini nilipenda bwana? Ni mapenzi tu. Ni kwake mimi nilikuwa lofa basi.
Sasa kama mapenzi mbona kaamua sasa kukufanyia hivi?
Ni kwa binadamu bwana, ndio jinsi alivyo bwana. Wameumbwa na roho mbaya tu. Yaani tumfanyie utu vipi lakini utu hauoni bwana.
Pole. Pole sana.
Mimi nishapoa bwana, kwa vile niko na wewe bwana. Ni mimi mzima. Tena nazidi kucheka, nazidi kunawiri bwana.
Aya.
Ila tatizo upunguze punguze kidogo vidude hivi vinavyokutawala kwenye shingo humo, ina kwenye shingo kwenye sura hiyo.
Mpunguzaji nani? Si ndio wewe sasa?
Yaani hiyo kazi naweza, ni mimi kuacha kupika, lakini hiyo kazi kubwa sana naiweza bwana. Hata sijali.
Sawa.
Mimi tena mimi lofa lakini kwako sawa. Ni mimi ng'ong'ongo lakini kwako.
Na ndio maana nimekuchukua huko nimekuleta hapa. Alafu kingine na mpango wa kufunga biashara. Tafute sehemu tu ambayo utaona itakuwa inafaa kwa biashara nzuri, tuchukue frame tuweke biashara. Sasa sijui utakufungua biashara gani?
Mimi napenda kuuza nguo
Nguo. Nguo za kike za kiume?
za kike.
Nguo za kike. Una uzoefu nazo lakini? Haya limeisha. Haya, duka tufungulie wapi?
Popote.
Popote. Lakini sitaki ukae wewe. Wewe sitaki ukae dukani.
Kwa nini?
Ah ah. Unataka wateja niibie? Watakuja wanaume pale wajifanya na kununua nguo wapenzi wao, wewe unakuja kumnunulia dada yangu. Alafu anakuona wewe pale anabadilisha maamuzi anakutongoza.
Mwizi wa mwisho ulikuwa wewe.
Haya, mbwa acha bwana. Ah.
Ah, bana.
Hivi ndugu yangu.
Yaani kuna vitu vingine vinatokea kisalula tu.
Ah we, niambie.
Ni salula yenyewe sawa.
Naona. Mbona kibaragashia? Wewe umeanza kuna nini ku left group?
Yaani nimesha left kitambo tu.
Mama!
Na
Sasa hivi naona kidogo ushe nini? Vipi kulikoni?
wewe ngeuza bwana, mimi mwanaume bwana nangeuza nini?
Ushehe huo ndo unanipagawisha.
Yaani sasa hivi nasema salamu alaikum, alaikum salam. Yaani na sasa hivi nakwambia tu kweli, yaani ungule kwa wako bwana.
Vipi? Au ulikuwa unanifuata mimi?
Nimekuwa nataka kuingilia wewe.
Rekebisha tengua kauli.
Yaani niko nakutembelea wewe.
Ah, hapo vizuri.
Sawa upande wako sawa.
Ndio.
Mimi bwana naoa. Na yaani mimi sibadili dini.
Unaoa?
Sasa naona sasa hivi naitwa Shedula sawa.
Wewe matu, unaoa huu muda. Juzi juzi tena sasa hivi nataka tena uoe. Hata kama mmoja akaja naona vizuri naenda tena kutafuta vya kutafuta. Unaruka mkojo unaenda kanyaga, usiona ruka mkojo unaenda kanyaga unavyojua wewe.
Yaani hilo ndo tatizo la wao kualika, tunaona kualika.
Lazima nikwambie bado kamwili ujua kaja. Umekitoa.
Yaani siulize. Yaani muhimu kwanza kuna sherehe yangu kitu hiki kipo mbaya.
Haya, hapa.
Yaani kitu cha mbaya kipo bwana.
Papo. Vitu vizuri vipo?
Yaani usiulize.
Ah, hivyo ndo nataka nakuja.
Ila saiti moja ukila naona liwa. Ndio.
Sijasikia.
Yaani ukila naona liwa.
Pagumu.
Pagumuni.
Pagumu.
Yaani mimi ni wewe umekula kwangu, yaani ukiona mimi sije kula.
Hapo ndio.
Kwa hivyo ukila unaliwa.
Hapa pagumu.
Basi sawa, lakini mkumbushe yule kifupi kale mwalike.
Bokongo.
Mwambie aje bwana.
Bokongo. Ah, yule aweza kakosa kwa hapa. Yule anavyomjua mimi. Ai, hapa yuko vizuri. Ah. Kawa.
Basi sawa mwanangu.
Mimi nakuja.
Basi sawa mwanangu.
Ah.
Ila kwa makini mwanangu.
Hapo.
Ni hapa napataka hapo. Hivi nakuja na.
Bwana, wale mafundi wale toka saa 12 kuwapelekea gari mpaka saa 10 gari bado hawajakamilisha eti.
Ambie. Mm. Ikawaje?
Tena walikuwa wanisumbua, boss, tuma hela, tuma hela, tuko na kifaa tukuwekea hapa fast hapa mpaka saa 10 njoo chukue gari.
Mm.
Nikauliza kweli? Eh, kweli. Mimi nikatumia hela. Na kwenda pale saa 11 gari bado hajamaliza.
Eh. Unajua weka nikwambie kitu kimoja. Kuna dogo mmoja hivi wanamuita Ano, yupo gereji ya chini pale. Yule dogo ananyoosha kinyama.
Ata nani?
Ano, Anodia, Anodi.
Ano. Eh.
Dogo ananyoosha kinyama yani.
Yuko vizuri?
Ah, ananyoosha kinyama. Mimi namkubali yani ile skanga.
Ah, sasa hapo ndo unafeli. Mambo kama watakuwa naambia mapema, bwana blaza, mimi na fundi wangu yuko hivi hivi hivi, mnanielezea. Nikishamjua kama yuko vizuri nachukua gari nampelekea. Hasa kama kitu ambacho wamenifanyia.
Da,
Gari nimewapelekea mapema kishenzi yani. Wao sio wanahisi mimi sina kazi za kufanya.
wamezingua sana.
Ah.
Wamezingua sana.
Wao wanahisi mimi sina kazi kama wao kwa sababu wao wamekaa tu pale, hawajautokea hawana kazi za kufanya. Ah.
Wanyime kula tu, wanyime kula kazi peleka sehemu nyingine uone kama hawajakupigia simu.
Tafanya ndio masuala kupeana risk wewe.
Ah, kweli.
Gereji zipo nyingi.
Ni kweli.
Mafundi wapo wengi.
Ah,
Na sifa kabisa ya ufundi ni uaminifu.
ni kweli.
Unapompelekea fundi gari, sawa, au kitu chochote ambacho yeye kazi yake ni ya ufundi, anapokamilisha kwa wakati ndipo anazidi kujenga uaminifu na kupata wateja wengi zaidi.
Mm. Mm. Ni kweli.
Sasa mtu kama nampelekea gari na namtumia pesa 300,000 kanunue hicho kifaa unifungie, mimi saa moja nakuja kuchukua gari yangu naondoka, nafika pale gari bado kumaliza.
Mm.
Ambao wameniuzi kishenzi.
Wanazingua sana kiufupi.
Ah.
Ah.
Bwana, ngoja nishakumbuka.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuja pale dukani kwako na siku nikamuulizia, kwa namkumbuka.
Unajua dukani kwangu wanakuja wadada wengi sana. Kwa hiyo mimi sijajua ni dada yupi huyo.
Ah, wewe naye bwana msaulifu. Kweli kumbuka dada mmoja alikuja pale akachukua sio achukua unga sijui na mafuta, nikakuuliza akaniambia fanya biashara mtaa hapo.
Nishampata.
Ah, ushamkumbuka eh?
Nishampata.
Eh.
Alafu sasa hivi unajua simuoni kabisa dukani kwangu.
Haumuoni?
Haji kabisa.
Ah, ni lazima huwezi kumuona.
Sijui ana shida gani. Ah?
Eh, huwezi kumuona.
Ushafanya yako ni?
Ah, mie tena kanuni za kininja. Umetumia kanuni za kininja.
Mzee wa jointi.
Ah, kabisa. Sasa sina baya.
Ah, nakubali, nakubali.
Bwana, nikwambie kitu kimoja kuhusu wewe.
Mm.
Pale nimeshamaliza. Umeelewa? Pale nimesha Ah, mapema tu.
Shaua. Kama nakuona vile.
Sasa sisi nafikiri tutatumia nguvu nyingi.
Wazee wa sniper. Ah, mtu mbaya sana.
Hatari. Nishakamilisha yani.
Nakubali kaka. Mtu mbadi sana. Ah. Wewe.
Halo. Nini?